Ni watu wanaoishi na kisukari, kwa sababu sukari sio ugonjwa, ni tatizo ama ni condition tu ambayo mtu unakuwa nayo.
Na kisukari, sawa. Oh, sawa.
Yeah. Then kabla hata hatujaenda sasa kwenye lifestyle ama mfumo sahihi wa maisha wa huyu mtu mwenye kisukari anatakiwa kuishi, kuna vitu vya muhimu sana. Let's say umeenda kupima, umeambiwa una tatizo la kisukari. Kitu cha kwanza kikubwa ambao ni kama foundation ni kujikubali.
Kujikubali ile hali.
Kujikubali kwa sababu ni kitu ambacho utakuwa nacho maisha yako yote.
Ndio.
Either uwe umeandikiwa dawa ama sindano ama umeambiwa tu ufanye mazoezi, udhibiti kile unachokula, lakini kitu ambacho utaishi nacho miaka yote. Kwa
Inawezekana kumbe kucontrol kwa mazoezi tu.
inawezekana, angalia unachokula, acha vitu vyote vyenye sukari na mafuta mengi, fanya mazoezi. Inawezekana. Lakini sasa inategemea daktari ama mtaalamu amekuta sukari ipo kwa kiwango gani kwenye damu ama kwenye mkojo. Sasa hivyo vitu viwili ndio vina determine je, huyu mtu apewe dawa ama apewe sindano ama aambiwe tu kwamba punguza hiki na hiki na hiki, then tuangalie sukari yako itakuwaje.
Sawa sawa.
Kwa kujikubali ndio foundation ya kila kitu kwenye maisha ya mtu mwenye kisukari. Ukijikubali inakuwa hata rahisi kubadilisha sasa mfumo mzima wa maisha. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana kunywa pombe, unabidi uache kunywa pombe. Na sio rahisi pia kuacha kwamba acha utaacha siku hiyo. Mimi naamini kwenye kupunguza. Ukipunguza kunywa pombe ndio unaenda kwenye kuacha. Lakini vile vile ukijikubali, kuna vitu ambavyo unabidi ufanye. Waswahili wanasema muweke rafiki karibu lakini adui mweke karibu zaidi. Kwa hiyo kisukari ni kama adui wa afya yako. Kwa hiyo mweke karibu kwa maana unabidi usome tatizo lote la sukari. Ukisoma utajua jinsi gani unaweza ukaepuka madhara. Sasa ukianza kupata ile madhara ya kisukari ndio ugonjwa sasa huo.
Yale madhara yake sasa. Ndio unaenda kwenye ugonjwa huko.
Madhara yake exactly. Kwa sababu inaharibu macho, unaweza kupata shida ya moyo, shinikizo la damu, ukipata kidonda kitakuwa ngumu kupona kwa sababu inasababisha ulemavu wa viungo na macho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi usome. Ukisoma kuhusu kisukari, then sasa tunakuja kwenye vitu gani ambavyo unabidi uache, utumie na vitu gani ambavyo ufanye. Kama ni chakula, kwenye chakula sasa ndio changamoto kubwa sana kwa sababu elimu kila mtu anayo mtaani. Mtaani kila mtu ni daktari. Lakini kwa watu wenye kisukari wanashauriwa kwamba wewe ndio uwe daktari wa kwanza wa tatizo lako.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kwa sababu kuna watu wengine wanachukulia hii tatizo ni kama biashara kwao. Sijui usile hiki, kula hiki, tumia hiki, nadhani mnanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ujue vyakula gani unabidi ule. Kwa maana kwamba lazima ujue makundi. Sidhani hata kama nyinyi mnajua makundi ya vyakula hapa na kazi yake.
Hizo carbohydrates sijui protini.
Ndio tunataka utuelezee, tunataka utuelezee ili uwape faida
Mimi angalau unafahamu. Lakini walio wengi hawajui.
Yeah, watu wengi hawajui.
wale wasiofahamu.
Kuna makundi matano ya chakula. Kundi la kwanza ni vyakula vya wanga. Kazi ya vyakula ndio hiyo sasa carbohydrate, starch. Kundi la kwanza ndio hiyo wanga ambao kazi yake ni kuupa nguvu mwili kwa sababu unatengeneza sukari. Sasa kwa mtu mwenye kisukari, akila wali mwingi itaenda kutengeneza sukari nyingi na sukari itakuwa juu sana. Kwa hiyo usiache, punguza kwa sababu mwili bado unahitaji wanga. Ukisema unaacha kabisa, utakutana na mtu mwingine mwenye sukari na ukimwangalia kabisa unajua huyu ni mgonjwa sasa, kwa sababu anakuwa yupo dhaifu, hana nguvu na bado sukari ipo juu. Kwa hiyo inabidi upunguze. Kama ni wali, punguza. Sijui kama ni ugali, kama sijui unakula viazi, inabidi upunguze kiasi cha kula. Kama unakula sahani nzima ya ugali, unabidi ule kiasi cha robo sahani ya chakula unachokula. Sasa hapa kuna ile wanasema chakula cha mgonjwa wa sukari, sijui unabidi usile vitu ambavyo vimekobolewa. Wote tunaambiwa tusile vitu ambavyo vimekobolewa. Hata wewe hufai kula sembe. Dona ni muhimu sana kwa sababu vyakula ambavyo havijakobolewa vina wanasema makapi mlo, zile nyuzi nyuzi nyingi ambazo ndio nzuri sana kwa afya yako wewe. Kwa mtu mwenye sukari mara 10 ale ambacho hakijakobolewa kwa sababu itamtoa kwenye hatari ya kupata maradhi mengine, lakini kama ameenda sehemu kuna sembe unakula, lakini sio advisable. Kwa hiyo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili lazima tujue kwamba kuna kundi la vyakula vya protein. Na kazi ya vyakula hivi vya protein ni kulinda mwili, kuimarisha kinga ya mwili wako. Unaelewa, ambao ndo tuna kuku, samaki, nyama, maziwa, etc etc hapo. Kwa mtu mwenye sukari lazima kwenye mlo wake awe na kundi lolote ya chakula cha protein, kwa sababu sukari kama ukishindwa kudhibiti itakuletea kupata maradhi mengine. Unaweza kupata maambukizi kwenye ngozi, UTI za mara kwa mara. Kwa hiyo lazima ule vyakula vya protein ili uweze kujilinda.
Oh, kisukari na UTI vinaendana sana.
Vinaendana kama kwa sababu sukari kama hujaweza kuidhibiti inashusha kinga ya mwili wako.
Mm.
Kwa mfano Lucy, wewe muda huu unakuona umenenepa sana. Mimi kwa mara ya kwanza nimeona umenenepa. Hebu niambie what is going on? Vyakula gani vipya vipya ambavyo eh.
Wakati nakuja mlikuwa mnaongelea mambo ya kukosolewa na kukosoana.
Eh, eh.
Sawa, tuishie hapo.
Umezungumza kuhusu protini na carbohydrates.
Turudi kwenye point. Exactly.
Vingine ni vipi?
Na kundi lingine la tatu la mboga mboga za majani. Sasa kwa mtu mwenye sukari lazima ale mboga nyingi za majani kwa sababu let's say unatakiwa kula silesi 2 za mkate asubuhi. Tofauti labda na Sam atakula labda silesi 6, 7. Kwa mtu mwenye kweli namjua.
Ah, hiyo kweli. Eh, kweli.
Kwa mtu mwenye kisukari lazima asizidishe silesi 2 za mkate. Sasa hautashiba na hautakiwi kushiba kwenye kitu ambacho kitapandisha sukari yako.
Mm.
Lakini ukishiba kwenye mboga za majani utashiba, lakini hautapandisha sukari. Sasa tatizo ndio linakuja hapa.
Bi Lucy John Bosco, hebu kwanza twende huko alafu tukirudi utakuja kuendelea.
Okay.
Pamoja na vitumbua viwili.